Ndo Rabeka.
Rabek. Unyama ni mwingi kabisa. Tunasema majirani. No, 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 no.
So mkamua bwana El Sabri mkamdekisha ofisi.
Bado. Yani wale tutadekisa mpaka vyoo. Sio tu maofisi. Yani pale tu ni respect ambayo tumempa, na ukizingatia sisi Coast hatuna tatizo nao. Japo uwezo wao ni mdogo kushinda sisi, kwamba tunawaacha tu, lakini kwamba kama ataendelea kuwa na kauli zake zile za kindezi ndezi, atadekea hadi choo.
Yaani kama ataenda deki hadi choo.
Ni utaratibu. Sisi ni utaratibu kwa sababu sisi unajua tunachokifanya sasa hivi, unajua Simba hatushindani na timu nyingine yoyote katika hii nchi. Ila kuna timu ambazo zinashindana na Simba. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kuplay pakubwa. Sisi tunashindana na watu kama Al Ahly huko, Barcelona, Manchester United, Man City. Hizo ndio timu ambazo tunaziangalia. Kwa hiyo kuna watu sisi ni role model wao. Kwa hiyo tukikaa tukisikia msemaji anakaa anasema kwamba bwana mimi sijui nikifungwa na Simba nitafanya hichi, tunaona tu afanye kwa sababu naye labda anatafuta upepo. Riski unajua inapatikana kwa njia yoyote. Kwa hiyo mwingine akiamua kulopoka alopoke, lakini sisi tukikutana naye tutamfumua. Yaani sisi tulikufumua tu ni kuwakanda. Ni utaratibu.
Dakika 90 mechi ile dhidi ya Coastal Union, mabao 3-0.
Ndio.
Yote Jano Test Baleke. Tuanzie kwa Baleke hapa.
Alafu sio dakika 90, sema dakika 45 mabao 3-0. Kwa sababu dakika 90 tulichokifanya tu kwamba yani pale kama tu imwae imwae, yani kikwetu sisi sijui kwa Kiswahili, lakini tunasema tucheze cheze tu mpira.
Cheze cheze mpira.
Tumecheza mpira dakika 45, tumewatia watu tatu, na mimi nikwambie tu goli nyingi huwa zinaanzia mbili na kuendelea. Sababu ukimkamata mtu kama unamkamata kibonde wako mpasue yani kwa kiasi kile ambacho anahitaji kupasuliwa. Umeona? Wao wamemkamata mtu wao wakampiga kigoli kimoja akawa beki tatu. Sisi tukajaribu kuonyesha kwamba mtu kama huyu unakamkamata ukimweka kwenye engo yako unampasuaje. Tumemtia mtu tatu. Dakika 45, sio goli kimoja dakika 90. Naomba ieleweke. Dakika 45 goli tatu. Sio dakika 40, sio dakika 90 goli moja.
Lakini ile mechi unakumbuka ile na Mungo dume ile. Na Mungo ya kaza ile.
Wewe kwani ya Coast unaonaje? Yaani wale Coast usichukulie, ngoja nikuelekeze.
Muingiza hera.
Unajua usiassume kwamba labda Laxy ameshinda goli tatu, no, Simba imeshinda goli tatu, ukaona kwamba labda kama imeshinda kitimu kibovu bovu hivi, sijui unanielewa? Tunazungumzia Coast ambayo iko on fire. Coast ambaye haina sijui sema kwamba kuna sabu iko nje sijui iliumia ilifanyaje. Niletea mtu tatu dakika 45. Zile ni dharau. Yaani kwa mfano, yani kwamba kama sheria hizi zinaweza zikarekebishwa, waweke utaratibu wa kuangalia kwamba timu gani ya kufungwa goli tatu kwenye dakika 45. Mapema tu mtu kala tatu, kipindi cha pili tumerudi. Yaani hata kipindi cha pili angesema tucheze na soda, juice. Yaani mo mule angemwaga nani makreti mule, makatoni mule watu wanywe soda. Wewe yule golikipa ulimuona? Dakika 45 za mwisho golikipa Simba hajaonekana. Ayubu hajaonekana dakika 45 za mwisho. Hata kurudishiwa mpira na beki. Sasa tatizo nini timu kama ile hata mimi nadaka?
Watu mnamiliki mpira tu.
Watu wanamiliki boli tu unaona Chama. Mimi nikamwambia sasa kwani Baraka Mpenja uchoki? Maana kutaja yani muda wote anataja majina ya Simba, Chama, si Baleke, Chama, Baleke, Kanuti.
Naenda hivi zinagonga hivi.
Yaani ni mwendo, yani
Na wanasemaje Laxy? Na Baleke ni wa pili baada ya Faisal Salum Abdallah Feitoto.
ndio.
Ila alichojinadi ofisa habari wenu akasema Baleke yeye ndo wa kwanza kufunga hat-trick timu ambayo imetimia. Sababu Faisal wale walikuwa hawajatimia.
Unajua ngoja nikwambie Faisali alifunga hat-trick kipindi watu sio wako 8 sijui. Sasa ndugu yangu wewe mimi si ningepiga hat-trick mara mbili, double hat-trick. Sababu watu wako 8 na mimi napiga hivi na Mbagala, sina hata goli 6. Lakini Baleke kapiga watu hat-trick. Alafu nikwambie Faisali hat-trick yake dakika 90. Hat-trick ya Baleke ni dakika 45. Si unanielewa?
Lakini za Faisal hata zikuisha kama dakika 10 na ngapi mpira nao ukaahirishwa kabisa baada ya kuzifunga.
Sasa hiyo hat-trick yao. Yaani hat-trick haiwezi kuwa hivyo. Hat-trick dakika 45 mwanamume kashati ya kamba tatu. Na pale kocha akafanya kumsema na kumuomba, jamani basi usifunge, msifunge jamani, basi muda umeenda, basi sasa hivi kwa sababu tumeshapata majeruhi na ni ndugu yetu. Yaani wachezaji wenyewe wakawa wamebadilika. Unajua wale majeruhi wachezaji wetu yamewafanya kwamba kama kidogo sababu ya jeraha ni kubwa. Kwa hiyo baada ya pale sasa akaona da tumeshashinda basi tucheze tu kwa relax. Alafu nikwambie tu kocha wetu anaujua mpira. Ameangalia kwamba nimeshapata pointi 3. Nimeshashinda goli 3 na mechi kubwa mbele. Ya nini nianze wachezaji wangu kuhangaika kuwaso, kwa sababu hapo kitengeneza majeruhi wengi. The meaning kwamba huitaki mechi ya mbele. Kwa hiyo ameona nimeshashinda, chezeni mpira, onyesheni boli. Boli mwenyewe kasema samba, samba imetembea.
Kuna watu wanasema dakika 90 ndio zimeisha amepata matokeo. Sasa kipindi cha pili watu walikuwa hawana furaha kabisa na mpira, wanaona bora tu uishe hivi.
Unajua nikwambie mashabiki tunatofautiana na huwezi kumzuia shabiki kusema, kila mtu anatakiwa aseme hisia zake. Alafu uzuri kwamba utakaposema kitu ambacho kinakukera kwenye nafsi yako unabaki na moyo safi.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo huyo mtu ambaye anasema hivyo aseme, lakini kwa sisi ambao tumesoma tumecheza cheza mpira. Alafu mimi sijacheza mpira kwenye chandimu. Mimi nimecheza mpira kwenye basi la shule. Sikwenda shule na kidumu mimi. Kwa hiyo ukiangalia kwa sisi ambao tumekaa katika zile shule za mpira na kusoma mpira, unapopata matokeo kwenye mechi kama ile, Coast, sio EF, kwenye Coast unapata matokeo na mpia mtu tatu kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili una relax. Yaani pale Robertinho kashindwa kusema tu bwana ingia relax, ingia Kenzi Wanda.
Ndio mkamalize kazi.
Mkamaliza shughuli sasa, ushashinda una pointi 3 goli 3.
Nakubali.
Una shida gani?
Kubali.
Robertinho ndio kocha pekee ambaye mpaka sasa hivi kafungwa mechi ka draw mechi mbili, hajafungwa hata mechi moja.
Hata mechi moja.
Tanzania. Yaani Tanzania nzima hakuna kocha wao hivyo.
Wanasema inabidi mshinde shinde sana magoli mengi kwa sababu ndio mnalingana hapo, lakini mpo nafasi ya pili. Yanga Afrika anaongoza pale. Inabidi mwe mnapata magoli ya kutosha.
Sasa unajua hapo sasa tena utakuwa kama mwanamke mjamzito. Yaani unamtukana mume wako wakati una mimba. Kushinda tunashinda. Pointi 3 tunapata. Timu yetu ndio timu ambayo inamiliki mpira. Sasa tushinde nini tena? Yaani unataka
Watu wanataka muongoze ligi.
kuongoza ligi sisi tunaongoza, kwani tofauti ni magoli mangapi? Si magoli matatu. Sasa magoli matatu kama tumefunga magoli matatu dakika 45, kwani kuna mechi ngapi zinazoendelea kwa mbele? Sisi magoli matatu afungi timu nzima, sisi magoli matatu anafunga mtu mmoja.
Mmoja.
Uwanjani kuna wachezaji wangapi? 11. Sasa shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Sisi sasa hivi tunachofocus, tunapata pointi 3, timu yetu inacheza vizuri. Bas.
Imeisha hiyo.
Kwa sababu ukiniambia timu yetu haichezi vizuri, Simba ndio timu ambayo inamiliki mpira asilimia nyingi kuliko timu yote katika nchi hii. Sasa utaniambiaje mimi nina shida gani?
Sawa.
Nina pointi ngapi? Sijui unanielewa? Mtu akikutoa kwenye reli kwamba sijui Simba amshinde magoli mengi, muulize tuna tofauti ngapi? Tuna tofauti ya magoli mangapi kutoka mtu anayeongoza ligi? Timu gani ambayo inaongoza kwa umiliki wa mpira? Hiyo hiyo timu ambayo mnasema labda haichezi mpira mwingi ndio timu inaongoza kwenye umiliki wa mpira mpaka sasa hivi katika hii nchi. Sasa tatizo liko wapi? Yaani hata akitoka mtu kuja kujifunza anajifunza kupitia Simba. Yaani hata ukimwambia Guardiola pale unaipenda timu gani atakwambia Munyama. Sio unanielewa?
Mnyama. Sawa, Laxy, katika mchezo ule tulishuhudia kila mmoja aliona ile rafu ambayo alichezewa mchezaji Henock Inonga Baka na ikampelekea kutoka kutomaliza mchezo ule. Pengine kama ikatokea mechi ya marudiano dhidi ya Power Dynamos hapa Dar es Salaam, kama hatakuwa sehemu ya kikosi, hiyo unaona itakuwa ina athari kiasi gani kama kule Ndola nchini Zambia alikuwepo na mkaruhusu mabao mawili?
Kule Ndola alikuwepo of course, lakini bado alikuwa hana fitness nzuri kama ulimwangalia vizuri, kwa sababu alitoka pia kwenye majeruhi. Na hata sasa hivi ndio alikuwa anasaka kurudi katika sehemu yake. Bahati mbaya tena akapata majeraha. Kwanza yale majeraha kwa sisi ambao tumecheza mpira vile ni vitu vya kawaida. Unajua ukisema umchukie kila mtu katika hii dunia utapoteza muda wako. Cha kufanya tu kwamba wewe angalia, omba Mungu wako, tengeneza furaha yako iwe kubwa. Usitake kuchukia watu kwamba eti kafanya kusudi, sijui katumwa. Kuna muda tuongelee tu ushabiki. Unaona, ukiniuliza kwenye ushabiki nasema uto umemtuma ule. Sio bure. Nasikia kapewa milioni 3, sijui nini. Lakini kwenye ukweli vile vitu vinatokea, watu wanavunjika, yani lazima, yani mpira ni mchezo wa kugusana bro, sio kwamba pulu lile sema kaa kule nikae huko.
Ukizungumzia boli
Yani mpira wa kugusana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, na mimi amenifurahisha sana yule mwamba kwamba amekuja, ameomba msamaha. Yani ndio boli lilivyo vile. Kwa hiyo kile sio kitu cha ajabu. Atarudi atarecover. Lakini kuhusu ile namba tuna super sub. Yaani ile kwamba pia pia, yani ile akisikia filimbi kaamka kashavaa jezi.
nani?
Si yule Kennedy Wilson Juma
Kitasa.
tangu kaja Simba Kennedy Juma hajawahi kuumia, hajawahi kusinzia. Yaani akisikia tea akinyanyuka ni moto. Unajua kuna watu wanasema oh, huyu mnamweka zima moto, anambia ndio zima moto, kwani zima moto kwani lina shida gani? Sasa kwa mfano tukisema okay fine, Kennedy Juma ni zima moto, kuna shida gani? Kwani mazima moto wako mangapi hapa mjini? Kwa hiyo sio shida, Kennedy Juma tunaye, kama atakuja pale atakaa kwenye ile namba, no problem. Hakuna mechi ambaye Kennedy Juma amecheza wakati Inonga majeruhi, Kennedy Juma akasababisha matatizo. Haikuwahi kutokea.
Kwenye hamofi.
Hakuna shida. Yaani waje yote. Mimi nasema tu kwa mfano hizi mechi, kwa mfano Power Dynamos hawa ni watoto tu wadogo, yani watubadilishie, watugee mechi kubwa kubwa. Unajua kwa mfano ukitupa Power Dynamo kwenye mechi ijayo, yani tukitoka Power Dynamo atupe hata tucheze mechi ya kirafiki na Al Hilal, labda tucheze na Mamelodi Sundowns. Yani pale ndo tunaanza tuna focus. Unajua ili uwe na kiwango kizuri lazima ucheze na mtu mzuri. Sasa umetoka kucheza na Coast rafiki yangu, unaenda kucheza na Power Dynamo. Yani ni vitu ambavyo hii ligi watengeneze utaratibu kama inawezekana Simba ikashiriki ligi hata Misri.
Unaona kama sio level zenu hivi.
Yaani unajua kuna level tumefika ambayo kwamba sasa wewe ona sisi tunashinda lakini bado hawaliziki. Alafu sio wana Simba. Yaani ukitaka kujua kuna dalili gani wewe unaendelea kuwa mganga au mjumbe wa nyumba kumi. Anashinda mtu sio ndugu yako, umfahamu, anashinda mechi zake, anacheza vizuri, anaongoza possession, lakini wewe roho inakuuma. Hizo ndo dalili za kuwa mganga kienyeji.
Kwa kumbe wanasema hatupati furaha, kumbe sio wana Simba.
Sio Simba. Watu wa mnyama anajua boli. Wewe ukiona washabiki wa Simba akiona kwamba hii mechi kwamba kwetu haikuwa na matokeo mazuri au haikuwa nzuri kwetu, hawakai wakalopoka lopoka. Ila kuna wale ambao Vishanta, vishando wa kuchomekea chomekea, wa kutafuta umaarufu ndo wanakuja wanaongea ongea, lakini kwa sisi kama unavyotuona tunatupia unyama unakuwa mwingi.
Mnapendeza.
Ukiwa Simba mimi naongea na Mo hapa, sijui ngoja kwanza. Mo kanitumia message hapa, nimtumie 3000, ngoja nimwangalie.
Mo mtumie hela tena. Sasa shangaza leo kumtumia tena Mo. Ulimi ona mkubwa.
Hamna. Unajua tajiri na vimba. Unajua tajiri ni tajiri tu, lazima nivimbe, yani lazima nimtaje. Si umecheki nimetoka kunywa energy sasa hivi ya tajiri. Kwa hiyo hakuna tatizo. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, usikubali kupotoshwa, jaribu kusoma. Yani kama unashindwa kusoma darasani, basi pita YouTube, msome mchezaji, soma mpira, soma sheria. Kwa mfano mimi juzi nilikuwa naangalia kuna kipindi kimoja cha kipenga cha mwisho. Nilikuwa nang'ang'ania hata mimi nikasema leo tufungwa sio goli, sio goli, lakini baada ya kuona Osman Kazi alichokisema, nikagundua kwamba kweli ule mpira ulikuwa haukuisha nje wote. Kwa hiyo kuna bado sehemu ya ule mpira ulikuwa bado upo katika mstari. Kwa hiyo ikabidi tu nimekubali. Kwa hiyo hivyo ndio mshabiki unatakiwa uwe. Yaani kitu kiona kina ukakasi, nenda tujifunze, utajua. Kwa hiyo asije mtu akakwambia Simba sijui haichezi mpira mzuri bro. Possession 87. Si unanielewa? Simba sijui haifungi magoli 3. Yaani kama wewe unapiga 3, alafu mtu anakwambia bado. Kaka subiri ukimwi.